Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Huyu Ruto wako uongo mpaka mimi ninaanza kushuku kama jina yake ni William Ruto. Anaweza kuwa ako na jina ingine, si ndio? Mtatusaidia tumfukuze, eh? Mimi alinifukuza kwa sababu nilimwambia awache kugawanya mlima. Alikuwa anataka tu Wameru wakae kando, Waembu kando, Wakikuyu kando, ndio atukalie. Nikamkataza, si ndio? Tukakosana na yeye, nimwambia hapana uwa watoto wa Gen Z. Nikamwambia wewe William Ruto, hapana iba mali ya Kenya. Mimi nikasimama imara, si ndio? Nikasema ukitaka kunifukuza nifukuze, mimi niko na kwetu Kibirichia, watu ya Kibirichia watanipenda, watanikaribisha nyumbani. Harambee! Harambee! Shida tulipata kubwa na huyu Kasongo ni wasaliti wa jamii yetu, akiwemo mjumbe wenu. Hawa ndio wanapewa pesa na Kasongo, wanauza Wameru. Wasaliti waende wasiende? Wasaliti waende wasiende? Huyu Kagwe mtafukuza yeye? Mtafukuza yeye? Kagwe aende asiende? Wangapi wanasema huyu Kagwe aende, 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 aende? Huyu Kagwe ni msaliti si msaliti? Ni msaliti si msaliti? Si huyu amekuwa Judas? Ni Judas si Judas? Ni Judas si Judas? Si ameuza jamii yetu pesa kidogo ya kukunywa pombe na kukula kobero. Sasa nyinyi watu ya Buuri mtatafuta mjumbe iko na akili, eh? Mtatafuta, kwa sababu huyu mjumbe wenu na wengine wamebebewa akili na Kasongo. Wakiambiwa pitisha finance bill wanasema yes sir, si ndio? Wakiambiwa mfinye watu ya nyumbani wanasema, wakiambiwa fukuza Riggy G wanasema. Hawa watu hawana akili na wanasema ati mimi nawatukana. Sasa huyu Kasongo kwao anapanga kitu naitwa empowerment. Kwao anapelekea vijana Nissan, vijana 10 Nissan moja, pikipiki moja vijana 3, power saw moja vijana 2, posho mill moja akina mama 2. Hapa kwetu anapatia Soprano na huyu Kagwe waletee nyinyi maharagwe ambaye ya hivi, si ndio? Mmekataa maharagwe, mmekataa maharagwe. Unajua huyu Kasongo anatubeba ufala. Pale kwao vijana ya kwao anapanga, anawachukua wanaenda jeshi, wengine anapeleka polisi, wengine anapeleka KWS, wengine anapeleka KFS, wengine anapeleka NYS, wengine anapeleka ng'ambo Australia na Jerumani. Hapa Buuri anamwambia Kagwe, kuja chukua pesa 500 upatie vijana watupe mawe wakakunywe pombe. Ni madharau si madharau? Ni madharau si madharau? Jana alikuwa amepea huyu Kagwe shilingi milioni 3 ati atafute vijana Buuri, ati waweke mawe kila pahali, Riggy G asifike hapa Kibirichia. Ni ujinga si ujinga? Sasa wewe mheshimiwa, watu ya Buuri walikuchagua wewe, unakuja kuweka mawe, kupatia vijana mawe wapige akina mama, wapige ndugu yao, wapige dada yao. Ni ujinga si ujinga? Na mimi na watu ya Kibirichia tumekubaliana. Iko kazi Kasongo amefanya hapa, iko barabara amejenga, iko maji ameweka, iko stima ameunganisha, iko shule amejenga. Aende asiende? Ati anasema mimi sina plan. Mimi niko na plan. Plan ni kufukuza huyu Kasongo, si ndio? Hiyo ndio plani yetu, kwa sababu ndio tuache kuua vijana ya Gen Z. Lazima Kasongo afanye nini? Ndio turekebishe kilimo, lazima afanye nini? Ndio hospitali ipate dawa, lazima afanye nini? Ndio tuboreshe biashara, lazima afanye nini? Tuko na plani hatuna? Tuko na plani hatuna? Tuko na plani hatuna? Plani ni ya kufukuza Kasongo. Huyu Kasongo tunasema ni kufinish kuma.
Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Wangapi wanasema Kasongo aende? Wangapi wanasema? Wangapi wanasema huyu Kabwe aende, Kabwe aende? Harambee! Niko na kiongozi wetu hapa, Captain Mithika Linturi.
Kibirichia harambee! Harambee! Hata nyinyi wanaume tosha kweli kweli. Mimi nawavulia kofia, nawavulia nini? Ate vile mnajua Riggy G kama amezaliwa na mama wa kutoka hapa. Botisha mwana noa ethe na anto muntu. Mwana noa ethe na muntu. Rindikiri raku Gachagua twenu te murongo. Te murongo. Sasa wacha niwaambie, Kabwe amenishangaza akisema tusikuje hapa, sababu ile pesa ndio sababu ile pesa alikuwa amekula ya kufanya vurugu ni ili aweze kuonyesha Kasongo ya kwamba yeye ate amewabebea akili. Na huyo endelekeni boritango hicha sawa, wapigiwe makofi. Yes, bas.
Wewe samehe hiyo kijana.
We, peace, peace, peace.
Wachana na hiyo kijana, msamehe.
Endi.
Ni ujinga tu ya kuchukua pesa ya Kabwe. Samehe hiyo kijana, ni mtoto wetu. Ni mtoto wa nyumbani. Wasamehe yeye tafadhali.
Na kile tunasema vijana wetu msitumiwe tena na hao wabunge kurusha mawe, sababu wale mnapiga ndugu zenu na dada zenu. Turi amwantu wetu katorie tokenda na tema kwariria antu na muntu akendia sera re akwe makosa muntu arathithia kununua sera, si ni wewe utaamua. Na sisi tumekuja kuuza sera, kuuza sera ya kuhakikisha ya kwamba William Ruto ambaye tulisaidia, ambaye tulifanya rais, kwa vile alitudanganya, vile alimesaliti nchi hii, ni lazima aende nyumba, aende nyumba. Na kwa vile pia wale vibaraka ako naye, wale wanampitishia sheria za kuumiza watu wetu, za kuharibu biashara, ni lazima tuseme kama anaua nyoka, lazima hata mayai uchome ili nyoka wakwi, ama namna gani? Constituency Mbere, hapa ndio Mau Mau walikuwa wanakaa, wanatoka, na mnajua Mwariama akina Baimungi walikuwa hapa Central. Tangu lini sisi ikawa tutafanywa waoga, tuanze kuabudu viongozi, kuwapigia magoti na kuwaabudu kama wao ndio Mungu? Tunasema wewe, tunataka heshima ya Wameru, tunataka Meru uheshimiwe, tunataka mlima uheshimiwe, tunataka Kenya ishikane pamoja, tuweze kufukuza Kasongo ili sisi sote tuweze kujisikia tukiwa Wakenya tosha, na pale kuko nafasi ya kila mtu. Harambee! Harambee! Rindikiri aende masiende, Kabwe aende asiende? Tunataka kusema Rindikiri lazima aende sasa ili apate nafasi, aende hata pia rehabilitation. Turende wiki Rindikiri kwa rehabilitation, sababu ile kobero yeye anavuta na ile bangi yake, nafikiria ndio imemharibu akili, akaweza kuwa hawezi fikiria, kazi yake ni kuabudu binadamu. Harambee! Bye bye Kasongo! Bye Kasongo! Bye Rindikiri! Asanteni kama nilienda mbwa. So nawashukuria, asante na mimi asante.
Asante. Haya, harambee. Sasa mtatutafutia mbunge yako na akili. Eh? Watu ya Kibirichia. Ni Mungu chaja mbunge wewe na akili. Eh? Niko na vijana hapa anatafuta kiti ya mbunge, tuko na huyu Steve. Kibirichia oye! Kibirichia oye!
Kibirichia oye! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Rindikiri aende asiende? Kabwe aende asiende? Na wacha nikwambie ndugu yangu, hii mkutano si yako wewe. Hii ni mkutano yetu. Na ninakuhurumia kwa sababu mwenye amekutuma yeye amelala kwa kitanda. Wewe unataka tu kulimwa bure, ugongwa bure juu ya shilingi 2. Tafadhali pangeni mkutano yenu mfanye navyo na mnataka. Lakini mkutano yetu usituletee upuzi wewe. Tunaelewana? Na nikutume kwa Kabwe directly. Ugwataka wili Rindikiri nkorokie kwa. Weta mwera ioni koromba kura cia bore no tewa akathithia. Itokwariana aitie kanena me. Aitie metene iguru kana kinyambe. Kete kia bore tukareta atia? Na wacha nikwambia Rindikiri, my friend, you are joking with the wrong person. Aende acheze na wengine. Hii bore nilimzungusha since 2012. Kuma mwaka jo 2012. Anto bonzo bamu matokanda atiwanwe. 2017 bamu matokanda atiwanwe. 2023 tukuona gete. Keta ndaye wangu gei Mheshimiwa Gachagua. Ejero ofisini na Gachagua huwezi pea huyo kazi. Alafu atoke mbele oni thinga Rindikiri kendana bako barena kwenda sako. Na wacha nikwambie my friend, umejaribu mbaya. Ati unatoa vijana pale wakuja wanipigia kelele. Nani? Wewe tafuta wengine, mimi uliniona usiku. Umeelewa? Hiyo ni message nilikuwa nampea. Rindikiri, funga virago na ufanye nini? Rindikiri, funga virago ufanye nini? Jambo la kwanza. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais Kasongo mwenyewe, wewe hata watu wale unatembea nao hawezi jisaidia. Wewe utajisaidia namna gani kama yule mtu uko naye ati wa ground ya kusaidie? Ile kitu ako naye ni kuleta akina mama hapa wanapigwa na baridi, alafu anaiba pesa zao. Alafu unakuja kutuambia hapa ati huyo ndio kiongozi wako. Wacha nikwambie Mheshimiwa Gachagua, kwa sababu hii serikali inakuja tutaiunda. Promises za kushinda tukiambia watu tutatenga, tutafanya. Hiyo chapter tumefunga, ni kazi ifanyike, si ndio? Mimi Mheshimiwa Gachagua nitakwambia hivi, nitakuahidi hivi. Mimi kama mbunge wa Buuri constituency sitawahi saliti wananchi wa Buuri constituency. Tumeelewana watu wangu? Nitakuja kuwapea plan, nitakuja kuwapea mpango. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Thank you. Haya, wapi huyu mwingine? Huyu anataka mjumbe, kijana ya hapa.
Antu bakibirichia geto mugeni. Uni mbitagwa Mwangi, mbumite kia miogo karanene yenu. Antu betu inkwenda kuburomba na heshima enene muno nontu babwe buri arimi. Ethirwo kuri igita Kibirichia gikaya represented uria kibatere nontu burita guchwa fertilizer mutindo na Isiolo. Inkwenda kuburomba buthuranire nkoro cienu mwambirie kwenda Mwangi nontu muntu uria ukabutethia imwe MP wenu 2027 no ibo kwenda mbeja, ibo kwenda mbeja na ndethuranire ni nkoro cienu nontu ndakebo kuona aja ni akania muntu wa kuina kwaya, ni akania muntu wa kuina babwe bwathurite muntu akaina kwaya kana abutetera ndonje cietu eciekeri mita na aria tema nkethirwo iyo ni MP wenu na arua mbitia mwitune ngakura mita iu cionthe na nde nthure ningaitia mwitune nkure kana natia ibo kwenda Mwangi butharimwe muno.
Asante. Haya, huyu mrembo huyu women rep. MCA wewe uliongea kwako, sasa wewe simami hapa. Unasimama hapa? Haya.
Harambee! Harambee! DCP, skiza ground. DCP, DCP, ibwendete mheshimiwa wetu Rigathi Gachagua. Tumwendete wamugwatie kwania muuaji wamugwatia mbonia ina njara.
Asante.
Mbetaga Caroline Gitonga, nkuromba kura cia Women Rep Meru County bwampa naweza.
Asante.
Asante.
Haya, mheshimiwa MCA hapo. Mnajua huyu anataka kiti cha MCA?
Bwana Yesu asifiwe! Harambee! Harambee! Rigathi aumite aja ujo Machaka. No uria umwengere wa Rindikiri Murwethania. Rindikiri Murwethania ende asiende. Muntu ombake ende asiende. Muntu obangi ende asiende. Nkuona manager. Nkuona manager Rindikiri. Athiũrũrũkĩte akĩgũraĩra nthaka nchobi. Bũgantethia. Woni ndĩ Karembe. Twanie Rindikiri. Rindikiri ane kana kaana. Gachagua ane kana kaana. Ndienda twethwo twĩ mũstari jwa mbere kũ make sure miaka 10 ĩkũng'ana. No wengere Gachagua imũrwethania, no wengere Gachagua, no wengere Kawira, no wengere Margaret Kobia. Mũrwethania ende asiende, mũrwethania ende asiende. Ibang'ana bagasapoti Karembe.
Asante. Thank you.
Mũrwethaniete, mũrwethaniete, mũrwethaniete.
Haya, tuko na huyu wakili Mugambi Imanyara.
Antu betu ba Kibirichia, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusikia kama mumeamua kweli kufukuza Kasongo. Nikisema harambee mnasema nini? Harambee! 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 Umekaribisha Riggy G hapa? Nionyesheni kwa mikono miwili. Na pia mkaribishe Riggy G. Mumekaribisha? Wangapi wamekaribisha Riggy G? Na akasema yeye ako tayari kufanya kazi na Riggy G. Sawa sawa.
Asante.
Mwisho, huyu mjumbe wenu hapa, sana sana sipendangi kuongea maneno ya mtu, lakini si ndiye alienda kupeana ushahidi wa uongo huko ndio gavana akafukuzwa? Si mnajua ambayo inasemanga hata hiyo ni makosa kubwa. It is against one of the 10 commandments to give false testimony against your neighbor. Tunasema huyo mtu lazima umpeleke nyumbani.
Asante.
Mwishowe mpatie Imanyara kura ya senator 2027. Mungu awabariki.
Asante. Huyu senator huyu mwingine.
Thank you very much.
Hata huyu mama ataongea. Ngoja kidogo mama. We senator, have a minute.
Harambee! Vijana oye! Gen Z oye! Gen Z oye! Kwa majina naitwa Muriithi Ntokobito, nasimama kiti ya senator ya Meru County. Mimi ni wakili, mimi ni mwanaharakati, mimi ni mtetezi wa haki za kibinadamu. Kabla sijarudi Nairobi na Kenya, nilikuwa Pakistan. Nilikuwa napambana na watu wa Taliban na Al-Qaeda. Sasa nimeingia kwa jeshi ya Riggy G. Riggy G atashindwa kweli? Riggy G atashindwa kweli? Riggy G atashindwa? Sawa sawa. Sasa tufanye hivi, tufanye kauli moja. Tarehe 25 Tuesday inayokuja tufanye maandamano ya amani ya ukumbusho wa wale vijana wa Gen Z waliuliwa na Kasongo.
Asante.
Kasongo must.
Thank you.
Thank you.
Wapi Kithinji? Ngoja tu. Haya, 1 minute.
Antu ba Kibirichia mugeni. Mugeni kairi. Timo nejere. Nandi ambwire Amiru. Uni ndaigitue atiri, Riggy G Kimiru kiuga mwana no ng'ina, mwana no ũ. Mwana no ũ. Riggy G no ũ. Na nare ina. Nare ina. Riggy G uni ndona bamwinga nyomba. Ndauga mwana wetu ri eta kura utheri. Ndajukia kaburi. Ndajukia kathenge. Ndeta wa Munyoro. Ndatwirirwa Timo uri wa Munyoro. Nandi Timo tweu. Tweu. Timothy aburetera kiama kiu.
Atia DCP.
Kwendete Gachagua ito, kwendete Gachagua ito, kwendete bwamona bugake. Uri mwana wa Meru, uri mwana wa Meru, uri mwana wa Meru wakuona bugake. Gachagua oye! Gachagua oye! Ndabwira atĩrĩ Ameru, ibwategete TV-inĩ, burona ũrĩa Gachagua athithĩrue, ũte Mũmeru ũtarĩrĩre, nontu bwa kuona Gachagua ũrĩa athithĩrue, nontu Gachagua ikana getu, gaciari mwarĩ o Meru, bwenda mwana wenu anyamarua kaere, nande ndabwĩra atĩrĩ, mwanka nande wonika ndathuta mbera Gachagua nethere onjorĩtie Meru nĩewe na kĩbĩrĩciane gĩaku. Gachagua, ũthikĩrĩrie mũrũ wa maitũ, niĩ ona Gĩkũyũ nĩ njũĩ, niĩ nyumĩte mwena